Bana, pilot wa kitaa, nimeamka tena siku nyingine hii, tunamshukuru Mungu kwa kuiona, au sio bana? Oi, mimi naitwa Chady Black, the baddest more himself, one and only in Tanzania, number one, number uno presenter in Africa. You already know what it do, what it do. Oi, pindi one is a bullet na mada ambayo iko mezani sasa. Mganga. Leo tunataka tukawachokoze kidogo ndugu zetu ambao tutakutana nao siku ya leo kuhusiana na neno mganga. Kikawaida mganga ambaye tunamzungumzia hapa au ambaye tunamaanisha ni dokta, au sio bana, muuguzi kwa jina lingine, au sio bana? So twende tukaone juu ya uelewa wa watu juu ya neno mganga. Twende na mimi. Njoo tupige story na washikaji watatuambia. Eh bana, mambo vipi? Kama kaa. Unyama. Mzee vipi? Oi. Mara yako ya mwisho kwenda kwa mganga?
Mara yangu ya mwisho kwenda kwa mganga. Mganga wa vipi kwanza? Maana waganga wako wengi.
Tongea umezaliwa umeenda kwa mganga mara ngapi?
Nimeenda mara nyingi.
Kweli?
Brother, kwani mganga wewe ulivyoelewa ni vipi? Yani mganga wa vipi? Maana nimeenda kwa mganga mara nyingi.
Ukumbuki na mara ngapi yani?
Tangia nazaliwa mimi ninaenda kwa mganga kwa sababu daktari si mganga au?
Kiongozi. Tongea umezaliwa wewe. Umeenda kwa mganga mara ngapi?
Mara nyingi tu. Mganga si kwa ajili ya kinga, she wangu.
Oh, hell no.
Mganga kwa ajili ya kinga. Naona tunaenda kwa waganga. Na kutokana na kazi zetu vile vile hizi za watu wengi, tuko matabaka tofauti tofauti, kuna Masai, kuna Ndengereko, kuna Kwele, kuna Chaga, kuna Pale. Lazima ujikinge. Hiyo ni asili ya Mtanzania aina yoyote ile. Hamna Mtanzania ambaye hajaenda kwa mganga.
Kwa hiyo kujikinga lazima.
Kujikinga lazima kwenye kazi.
Kwa hiyo ukumbuki hata ni mara ngapi? Ni mara nyingi tu.
Inategemea na vitengo unavyofanya kazi, kwa sababu unaweza kukuta vitengo viko tofauti tofauti. Unaweza kukuta vitengo leo uko hapa, kesho uko hapa.
Kwa
Mambo yako hayaendi, inabidi uulize kwa mganga. Unajua Tanzania sisi wengi sana tunaamini sana waganga wa kienyeji. Hivi ninavyokuambia hapa kwenyewe tu hapa tumekuta elizi nyingi tu zinadondoka.
Ha?
Elizi nyingi tu watu wazidondosha.
Hapa kijiweni.
Hapa hapa kijiweni.
Kwa hiyo ukiona kama hivyo lazima ukatafute kinga kwanza.
Sasa hiyo imani yako. Kuna mwingine anakwenda, kuna mwingine hawezi kwenda. Lakini hakuna Mtanzania asiyomjua mganga. Waganga Tanzania wote wanajua waganga.
Kiongozi hapo. Mara yako ya mwisho kwenda kwa mganga?
Sikumbuki.
Ila unaendaga kwa mganga?
Hapana.
Pamoto. Kiongozi. Mara yako ya mwisho kwenda kwa mganga?
Mimi sija kwenda kwa mganga wala sitaka niende kwa mganga. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu.
Kwani tongea uzaliwe hujawahi kwenda kwa mganga hata mara moja?
Sijawahi kwenda kwa mganga. Mimi namwamini Mungu ndo mganga. Nachomuomba ananipatia. Hao wengine Waswahili waongo matapeli.
Ina maana hujawahi kuumwa, hujawahi kupata shida yoyote.
Labda mganga wa dokta, lakini sio mganga wa kienyeji wa Waswahili. Natoka nimezaliwa sijawahi kuumwa malaria toka kwa tumbo la mamangu. Labda naumwa homa za kawaida na kunywa Panadol na kunywa maji zinapotea, na kunywa vichungu vile vinaondoka.
Jomba wewe kabila gani?
Mimi Mchaga.
Haya. Kiongozi, mambo vipi?
Poa, niambie mwanangu.
Kama kaa.
Kama dawa mwanangu.
Hem, niambie mwanangu. Tongea uzaliwe umeenda kwa mganga mara ngapi?
Tokea nizaliwe nimeenda kwa mganga mara moja tu.
Kweli?
Haki ya Mungu wewe.
Tongea umezaliwa umeenda kwa mganga mara moja tu.
Mara moja tu, mara baada ya kuona miausho. Sasa mtu mganga anataka hela sasa na mimi sina hela, sasa naenda kufuata nini sasa?
Na wewe hela huna.
Na mimi hela sina. Sasa nafanyaje?
Haujawahi kwenda tena kuanzia siku hiyo.
Hai kwenda tena tokea siku hiyo yani. Nikaona haina miausho tu kwenda kwa mganga tu. Nikiwa na shida napiga rakaa zangu saa 7 usiku namuomba Mungu wangu ananisaidia. Ndio nilichokuja kukumbuka ndo hicho tu basi.
Wanangu, wewe unaitwa nani?
Sele.
Sele. Anko.
Mimi naitwa Miraj.
Bwana Sele, ushawahi kwenda kwa mganga?
Ah, sijawahi. Na sitegemei
Hata mara moja?
hata mara moja. Anamwamini Mungu tu.
Hujawahi kuumwa, ina maana hujawahi kupata tatizo lolote lile?
Kwa kuumwa nishaumwa. Yaani kwa maradhi mengine yani madogo madogo, lakini sio yani nachukulia ni imani, yani niende kwa mganga.
Jomba, kwa upande wako ushawahi kwenda kwa mganga?
Yeah. Yeah, kibinadamu ipo, nishai kwenda kuna siku.
Mara yako ya mwisho lini?
Mara ni siku nyingi sana, kama miaka mitatu miwili iliyopita hivi.
Kweli?
Yeah.
Kwa hiyo tokea umezaliwa umeenda kwa mganga mara ngapi?
Nimeenda kwa mganga mara mbili.
Mara mbili tu.
Yeah, mara mbili.
Kweli?
Yeah.
Mara mbili tu.
Mara mbili tu nimeenda kwa mganga.
Anko, hujawahi kwenda kwa mganga hata mara moja?
Hata mara moja. Na sitegemei kama
Na hujawahi kuumwa kabisa yani?
kuumwa nishaumwa, sema kwa maradhi mengine yani. Sio kwamba namtegemea nitaenda kwa mganga.
Kiongozi kabisa.
Yeah.
Lakini mganga anayemzungumzia mimi ni dokta.
Mimi waganga na mimi nawamaanisha ndo hao hao, sijamaanisha kwamba wale wanaopiga manyanga. Wote ni waganga.
Kiongozi.
Alafu
Mganga aliyekuwa anamzungumzia mimi ni dokta. Kwa hiyo tokea umezaliwa hujawahi kwenda kabisa ni hospitali.
yani kwa kwenda yani kuna mganga wa manyanga na mganga yani kama vile dokta ni si unajua hospitalini. Hospitalini mimi nishaenda. Yani
Hospitalini ushaenda.
kwa
Ila mganga hujakutana naye.
sijawahi kukutana naye.
Bado tunakula mitaa. Majibu tutapata tu. Tunasongea. Baki na mimi.
Shwari kama kawaida.
Kama kaa. Unaitwa nani mwanangu?
Vincent.
Vincent. Unaitwa nani bro?
Majaliwa.
Majaliwa. Hem, niambie mwanangu Vincent. Tokea umezaliwa umeenda kwa mganga mara ngapi?
Nimeenda?
Kwa mganga mara ngapi?
Nimeenda mara moja tu.
Mwanangu wewe tokea umezaliwa umeenda kwa mganga mara ngapi? Niambie ukweli.
Aisee, sijabahatika kufanya hivyo bwana.
Hata mara moja?
Hata mara moja.
Stop it. Get some help.
Kweli?
Kweli.
Kwa kweli bana, mbona Vincent kasema mara moja?
Kila mmoja bwana anaishi na yeye na protocol yake ya maisha bwana. Mimi kivyangu naona Mungu anatosha.
Kiongozi.
Ya, mimi nilienda mara moja tu.
Kwa mwanangu hujai kuumwa, hujai kupata shida yoyote ile.
Hata siku moja. Shida zipo lakini sijabahatika kupata shida ambayo inaniruhusu kwenda kwa mganga.
Vincent,
Mimi nilienda.
ilikuwaje kwaje kwanza mpaka ukaenda? Ni shida ilikuwa nini?
Shida niliibiwa simu. Kwa hiyo nilihisi nikienda kule simu yangu huenda ikarudi. Ndio maana nikaamua niende kule.
Simu ilirudi.
Hapana, haikurudi.
Lakini mganga ambaye namzungumzia mimi, unajua mganga doctor wa hospitali.
Okay. Hapo kweli umetuweza blaza. Yule sasa.
Bana, ni matumaini yangu ndugu yangu ambaye ulikuwa unanitazama muda wote kuanzia mwanzo wa kipindi chetu cha The Bullet mpaka sasa umeweza kuenjoy na kuburudika kwa vile ambavyo ilipaswa iwe, na hakika Pilot niliweza kuhakikisha natimiza kile ambacho umenituma kuweza kuburudisha na kushibisha macho na masikio yako. Nafikiri nimefanya hivyo pia kwa kiasi chake, au sio bana? Ulikuwa na mimi The Baddest Sauce in Town, bila kusahau mada ambayo ilikuwa mezani siku ya leo ni kuhusiana na neno mganga. Watu walikuwa wanaelewa vipi kuhusiana na neno mganga? Nafikiri umeweza kuenjoy. Bana, don't forget kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Chady Black. Don't forget kucheck me kwenye ma social network zangu zote. On the way from Tanzania, Dar es Salaam. Hii hapa ulikuwa na mimi mtu mbadi, mtu mbaya kabisa, Pilot wa kitaa. Till next time, tutakutana tena wakati mwingine. Respect nyingi sana kwako.